Safi.
Pole kwanza kwa matokeo.
Asante.
Hii ni mara ya mwendelezo tunaweza kusema hivyo, Crown kucheza na kupoteza. Tatizo ni nini?
Tunazidiwa kimchezo. Tunazidiwa kimchezo sababu mpira una matokeo.
Yeah.
Ya, sisi tumejipanga tunavyojiamini na wao wamejipanga wanavyojiamini.
Mashabiki wa Crown Media FC wanaweza wakawa wanapoteza matumaini. Sasa kipi ambacho wanaweza kuahidi?
Labda nitakachoweza kuwaambia ni kwamba itabidi tujitahidi mechi ijayo tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu haiwezekani sisi tunapoteza kila wakati.
Yeah, na ukitazama kwa ukaribu pengine unaweza kugundua tatizo ni nini, mbali na kwamba mnazidiwa mbinu kiwanjani. Manake mambo ni mengi, tumeona hapa watu wamekuja na matunguli, unga mwingi. Vipi nyie kwenye kamati hampo ama?
Hivyo vitu haviruhusiwi hasa hasa katika mwezi huu. Mimi binafsi sijaviruhusu.
Okay.
Nimeshawaambia haya mambo hayatakiwi, lakini bado naona. Lakini kwa sababu hivi vitu viko katika tasnia yao, hawafanyi ukweli yani. Wanafanya kama kujibrand.
Aha. Kumbe.
Sababu Kombolela ni wanafilamu na wanafanya vizuri sana na wameshika watu mtaani Tanzania nzima wanafuatiliwa.
Yeah.
Kwa hivyo nao pia wanajibrand katika kazi yao.
Kazi yao. Okay, mimi nataka nifahamu pia sasa ahadi yako kwa wana Crown Media FC ambao wanafuatilia katika kuelekea michezo ambayo inafuata, sababu ni mchezo wa kwanza ufunguzi, bado kuna michezo mingine minne kwenye hatua ya makundi.
Ahadi ni kupata ushindi mechi ijayo, na nafurahi watu wamehudhuria sababu ufunguzi ndio huu. La msingi ni kwamba tutakapomaliza swala la tarawih tunakuwa tunajumuika hapa, na ningefurahi sana watu waje kwa kujistiri.
Yeah. Lakini umeonaje mwitikio kwa siku hii ya kwanza?
Mwitikio mzuri sana, mwitikio mkubwa hasa hasa siku ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza wakati tunaanza ilikuwa hivi.
Yeah.
Ikaja ikachanganya baadaye. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na sasa hivi tulivyojipanga ni kwamba tumeandaa mazingira ya watu ambao maisha ya kati, maisha ya juu na maisha ya chini.
Ndio.
Kwa kila mtu mwenye kutaka kuja na uwezo wa kuja hapa, watu wenye maarufu, watu wenye wadhifa wao na sehemu yao ya kukaa. Basi.
Basi mimi nakutakia kila la heri kwenye maandalizi katika michezo mingine ambayo inafuata.
Asante.
Na huyu ni nahodha wa team Crown FC Media ambaye umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, amejieleza. Kocha wa Crown Media FC Bwana Felix, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Pole sana kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Unaweza ukatuambia nini kimekwamisha kwa siku ya leo?
Ni mambo ya mchezo tu. Kwanza niwapongeze Kombolela FC, wamekuwa na game nzuri. Game plan yetu ilikuwa nzuri, tuliweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika at least 10 mpaka 15 za kipindi cha pili.
Yep.
Lakini baadaye tulianza kupoteza concentration taratibu, na nadhani kwa sababu tu ya kutokukolea kwenye mazoezi, lakini kwa kadri games zinavyoendelea I believe tuta improve.
Mipango ipoje sasa kuelekea kwenye hiyo games zinazofuata?
Mipango ni mizuri. Bahati nzuri tumeona dhidi ya timu ambayo haikuwa juu sana zaidi yetu, tumeona ni sehemu gani ambazo tulikosea, kwa hivyo ni maeneo ambayo tutayafanyia kazi, ni yamekuwa identified.
Unajua Crown FC huwa inapoteza mchezo lakini huwa inafunga magoli, lakini leo hatujashuhudia goli kwa upande wowote. Hilo pia unalizungumzaje?
Tumecheza dakika 50 za kwanza kati ya dakika 200 mpaka 250 tutakazocheza kwenye games 3 mpaka 4 tutakazocheza. Kwa hivyo we still hopeful, sio game ya mwisho na sijaona kama tuna tatizo kubwa hasa kwenye kufunga magoli.
Okay, basi mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri katika maandalizi.
Asante sana.
Crown Media FC. Una lipi la kusema Imani Luvanga? Manake mambo yameshakuwa mengi sana. Unaambiwa ukiwa umeshinda unakuwa una tambo nyingi sana, lakini sasa leo umepoteza mchezo na huu unakuwa ni kama mwendelezo. Team Crown Media FC, msemaji, una lipi la kusema?
Kila mwaka toka mwaka jana tunaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufunga goli na sisi ndo wenyeji wa mashindano, lakini nachoweza kusema kwamba kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo tutarejea tukiwa imara. Lakini nadhani mmeona pia mwaka huu, mwaka jana nadhani tulifungwa goli 4 game ya kwanza, lakini walau mwaka huu tumepunguza goli 5, lakini sasa hizi tumefungwa goli 2, maana yake kuna improvement.
Ilikuwa goli 5. Okay, mtani anawaita team Mandonga FC. Ili jina aliwaumi kusema mbadilike.
Tukiwa kweli linatuuma, lakini mwenyeji unajua akija mgeni unampa vitu vyote mgeni. Kwa hiyo Tuna deal na wahenga hata kama wamepoteza mvuto.
Hii ndio namna yenu ya kuwakaribisha wageni.
Hii ndio namna yetu ya kuwakaribisha wageni wajue kwamba hakuna upendeleo.
Hili nalo ni jipya. Wageni wanakarimiwa kwa kupewa magoli. Ila mimi siamini katika hilo.
Sio kwamba tumewapa, haimaanishi kwamba tumewapa.
Okay.
Lakini kwamba wakiweza kufunga basi hatuwezi kusema kwamba unajua nini na nini vile.
Lakini sasa mashabiki wanapoteza imani.
Kwanza waendelee kutuamini. Kwa sababu sisi hata kama tusiposhinda, sisi ndio timu yenye mbwembwe kuliko timu zote. Kwa hata tusiposhinda ndani ya uwanja tutashinda nje ya uwanja. Nadhani umeona leo jinsi tulivyo na vijola vyetu na vibe, mambo bull bull.
Wacha.
Kwa hiyo tuko mwaka wa mbele, hata tukishindwa ndani ya uwanja, nje ya uwanja mambo mazuri.
Basi mimi nikushukuru sana na pia nikushukuru wewe mfuatiliaji wa Crown TV kupitia channel namba 415, lakini pia kupitia pale kwenye channel ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Crown Media. Wewe ni mtu wa maana kabisa, umetusupport, umetufuatilia, lakini pia usiache kuendelea kuifuatilia Crown katika engo yoyote, iwe ni YouTube, iwe ni kwenye TV, lakini pia hata huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la Crown Media ama pale Instagram Crown FM TZ na Crown TV TZ. Mimi naitwa Jessica Mwagama, menu mdogo, unaweza kunifuatilia kwa jina la Jessica Mwagama, Jessica Mwagama. Nikutakia usiku uliokuwa mwema. Bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.